Habari. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Kwa majina naitwa Coleman Kavishe, ni mkurugenzi mwenza wa Vijana Real Estate. Leo kipekee tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwanza kuungana na ndugu yetu Salim Kikeke, kaka yetu, baba yetu, wengine hapa tunamuita nguli wa habari, mpaka anakubali kuja kusaini na sisi kuwa kama vijana team, yani kuwa timu ya Vijana Real Estate sio kazi ndogo. Tumpigie makofi sana tafadhali. Pili, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mmekuwa na sisi bega kwa bega pale tunapoanzisha jambo letu, hamjatutupa, mmekuwa na sisi. Tunawashukuru sana sana sana. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwapa afya, akili na maarifa. Sasa leo hii tunazindua mradi wetu ambao uliopo Soga. Soga ni mkoa wa Pwani, ambao mkoa wa Pwani huo, mkuu wa wilaya mkoa wa Pwani nadhani mnamfahamu, ni kijana mwenzetu anaitwa Mheshimiwa Nikki wa Pili, ndio anamiliki lile eneo pale. Lakini sisi kama sisi tumefanya hatua kabla ya kuwaleta, yani kuwaleta taarifa kwa waandishi wa habari au kuleta taarifa wa Tanzania, tumefanya hatua si wenyewe kwenda kule Soga. Tulitokea Tanzanite tukafika Pugu pale, ndio kituo cha pili. Kutoka Tanzanite kufika Pugu ni kituo cha pili, mpaka unafika Soga ni dakika 40. Wale watu wako serious kweli. Ni design yani kwamba wako serious kwamba akwambia saa fulani mnaondoka, saa fulani mnaondoka. Mkifika mnafika kwa wakati. Tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hichi kitu, kwa maana kwamba sisi kama Vijana Real Estate wateja wetu wote tunaongea leo, wateja wetu wote watakuwa wanapanda SGR kwenda kwenye mradi wetu uliopo Soga. Mradi wetu ni wa moto sana, na kama wanavyosema ni wa mwendo kasi na utaenda kwa kasi, ukichelewa utakata. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania yote kukaribia kwenye mradi wetu huu mpya wa Vijana Real Estate. Vijana Real Estate leo hii tunaenda kutoa zawadi ya viwanja. Tulitangaza viwanja 6, lakini leo tutatoa viwanja viwili hapa na mshindi atapigiwa simu live, atapokea kiwanja chake. Ikiwa kama atakuwa yuko mbali, hatutomkabidhi hapa, tutamuita ofisini pale, waandishi wa habari tutawaita na nyinyi, tutamkabidhi kiwanja chake na hati. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 400 mpaka 800. Viwanja hivi tunauza kwa 1,800,000. Ewe Mtanzania, 150,000 kila mwisho, kila mwezi ndani ya miezi 12 unapata 1,800,000. Kwa kama unaona kama huwezi kusubiri ndani ya mwaka mzima, unaweza kulipa full payment. Tunafanya kwa shilingi 1,500,000. Lakini kama haitoshi, una uwezo wa kusema bwana, mimi nina milioni hii moja, naomba nilipe, nipeni miezi mitatu nimalize 500,000. Vijana Real Estate tumetoa fursa hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kingine, kuna kitu kimoja kila tunapokutana na waandishi wa habari huwa nakiongea. Waandishi wa habari mmekuwa mbele sana na sisi tunawashukuru sana. Viwanja hivi tunauza 1,800,000, lakini waandishi wa habari mna punguzo lenu. 1,600,000. Kila mwandishi wa habari yote yule atakayetaka kiwanja pale atalipa kidogo kidogo. 200,000 naijazia mimi. Wakurugenzi tuko wawili, lakini hiyo naijazia mimi kwa waandishi wa habari wote. Na appreciate sana na wakubali sana. Cha mwisho na cha kumalizia, napenda kumtambulisha balozi wetu wa mradi huu, ndugu yetu, kaka yetu, my brother Salim Kikeke.